Na mtazamaji wangu, happy new week popote pale ulipo, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2024, maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025 yanazidi kugonga vichwa vya habari. Mbaya kabisa, onyo zito limeweza kutumwa kwa uongozi mzima wa kijeshi kutokana na tetesi za uongozi mpya kuanzishwa na kutangazwa mapema tarehe hiyo 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Ningependa utizame kipande hiki cha video ambacho kinazidi kusimulia njama fiche kuhusiana na maandamano hayo ya tarehe 12 mwezi wa Disemba. Ila kwanza kabisa, mtazamaji wangu, itaweza kuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vema iwapo utaweza kulike na kushare video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
Jeshi letu la polisi, zidisheni usmart. Hiki kinachoitwa tarehe 9 Disemba inaandaliwa kwa umakini na kwa very smart. Kuna Wajerumani, tafuteni mtu mmoja anaitwa Steve, wanataka kuangusha serikali yetu. Wako very smart, very smart. Pesa zinatoka, vikao vinafanyika, simu zinapigwa, na waombeni muwe very smart kuliko wao. Wanataka kuifanya kisayansi. Hoja ni moja tu, kwamba tumefanikiwa kuangusha serikali ya Tanzania. Naomba tuwe smart na tushirikiane, mshirikishe watu hawa wa kawaida kabisa, hawa wana taarifa pale White Sand, Serena, Courtyard, Pologo. Naomba tuwe makini sana. Wana akili sana, wazungu wana akili sana, lakini kwa hapa naomba tuwaprove kwamba Tanzania is a very strong territory. Kaangushe huko Zimbabwe, wapi wapi wapi, sio Tanzania ya Mwalimu Julius Nyerere. Please. Ila naomba mshirikishe watu wa kawaida kabisa, ni watawapa taarifa. Wanaongwa ili msipate taarifa. Logos.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, hakuna jambo ambalo halijaweza kueleweka. Ila kwanza kabisa, mtazamaji wangu, ningependa ufahamu kwamba mtu huyu ni mtu ambaye ni Mtanzania, ila yupo huko Marekani ndiko ambapo anazidi kufanya kazi. Sasa moja ya jambo ambalo limeweza kumchangia kutengeneza video hii ni kutokana na Watanzania wanaozidi kuishi huko Tanzania kuwa na uoga kuzungumzia swala ambalo ameweza kulizungumzia. Kwanza kabisa, sote tunafahamu kwamba kile kinachozidi kuendelea katika Jamhuri ya Tanzania hivi sasa, iwapo mtu huyu ama jamaa huyu ambaye ameweza kufichua siri hizi angekuwa katika Jamhuri ya Tanzania kwa njia moja ama nyingine, lazima angeweza kupatikana na angeweza kutoweka, ila kwa kuwa yupo huko Marekani, ameweza kuchukua muda kutengeneza video hiyo kuisambaza katika mitandao ya kijamii? Sio ameweza kutengeneza kukosoa uongozi wa serikali ya awamu ya 7 unaozidi kuongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. La hasha, kwani kile ambacho amejaribu kukizungumza katika video hii, kwanza kabisa tunafahamu jinsi gani ambavyo hivi sasa mataifa ya kigeni yanazidi kufuatilia maandamano yaliyoweza kushuhudiwa kabla ya uchaguzi mkuu na hata baada ya uchaguzi mkuu, ambapo maandamano hayo yaliweza kusababisha idadi kubwa ya vifo vya vijana Gen Z. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, mataifa ya kigeni yanazidi kufuatilia hatua zote zile ambazo uongozi wa serikali ya awamu ya 7 hivi sasa utakuwa unachukua. Mbaya kabisa. Ifahamike kipindi na wakati ambapo vijana Gen Z walikuwa wakiandamana, kulikuwa hakuna bunge, kulikuwa hakuna uongozi kamilifu unaozidi kuongoza Jamhuri ya Tanzania. Ila hivi sasa chochote kile kitakachokuwa kikitokea dhidi ya vijana Gen Z watakaokuwa wakiandamana mapema tarehe hiyo 9 mwezi wa 12, lawama yote itaweza kutupwa kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine. Mtazamaji wangu, tunafahamu kwamba kuna kesi inayozidi kuwasilishwa huko ICC dhidi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, kesi hiyo huenda isiweze kumwacha salama Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ila ifahamike kwamba uongozi wa serikali ya awamu ya 7 hivi sasa sio Rais Mama Samia Suluhu Hassan peke yake anayezidi kuongoza, yupo pamoja na viongozi wengine waliokuwa wakiongoza serikali ya awamu ya 6 kwa njia moja ama nyingine. Watu hawa kipindi na wakati ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kupatikana na makosa yoyote yale ya aina yoyote ile, amini usiamini, nao hawataweza kuachwa nyuma. Pia tuliweza kushuhudia kipindi na wakati ambapo vijana Gen Z walipokuwa wakiandamana, kuna mambo walikuwa wakizungumza ya kwamba hawakutaka chama cha CCM, hawakutaka uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, bali wangependa jeshi liweze kuchukua nchi kwa njia moja ama nyingine. Mtazamaji wangu, amini usiamini, iwapo maandamano ya tarehe 9 mwezi huu wa 12 maneno sawia na yale yaliyokuwa yakizungumzwa mapema maandamano yaliyoweza kupita, basi jeshi halitakuwa lipo tayari kuona vijana wa Gen Z wanaozidi kuandamana kwa mara nyingine kutetea wale wote walioweza kuaga dunia kwa maandamano yaliyoweza kupita, pia kuomba mabadiliko yafanyike katika Jamhuri ya Tanzania. Moja kwa moja huenda tukashuhudia jeshi kufanya hivyo, ila ikumbukwe kweli kama jeshi litaweza kuchukua hatua kama hiyo, kuna mambo yataweza kufuatia. Viongozi walioko madarakani hivi sasa wataweza kutoroka katika Jamhuri ya Tanzania kuelekea katika mataifa mengine kusubiria kesi, na iwapo rais mpya atakapoweza kuteuliwa, moja kwa moja ataweza kufuatilia viongozi waliokuwa madarakani ambao ni wafisadi, aweze kuchukua mali zote walizoweza kuzipata kinguvu. Pia iwapo jeshi litaweza kuchukua usukani wa kuongoza Jamhuri ya Tanzania kwa njia moja ama nyingine, mtazamaji wangu, amini usiamini, viongozi wote wale waliokuwa wameweza kutekwa, wale waliokuwa wameweza kukabidhiwa na mashtaka yasiyokuwa ya kweli, wataweza kuachiwa huru, na kipindi hiki ama wakati huu Jamhuri ya Tanzania itaweza kurudi katika hali tulivu, hasa kutokana na maandamano ya vijana Gen Z ambapo wanazidi kupendekeza hasa Mheshimiwa Humphrey Polepole, kuna Mheshimiwa Tundu Lissu na viongozi wengine walioweza kutekwa. Kipindi na wakati ambapo wataweza kuachiwa huru, basi Gen Z watakuwa hawana nia yoyote ile kwa mara nyingine kuandamana, na ndipo ambapo zoezi jipya la uchaguzi mkuu utaratibiwa kufanyika, na ndipo ambapo Watanzania waweze kuchagua kiongozi wao na sio kiongozi kujichagua, jambo ambalo Watanzania wengi wanazidi kulizungumzia, huenda likaweza kujiri na kutokea katika maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12. Je, mtazamaji wangu, wewe mtazamo wako ni upi? Ni vyema kwa wewe hapo kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.